Ni kitu gani kinachoweza kusaidia mbegu itunzwe? Tunapozungumza habari ya kutunza mbegu, maana yake kupanda mbegu, kupalilia mbegu, kuiwekea mbolea mpaka kuhakikisha inatoa matunda na watu wanakula. Ni kitu gani kinaweza kufanya mbegu uliyopanda ukahakikisha ukaona matokeo yanatokea? Jambo la kwanza, kumbuka tunaangalia kwa njia ya maombi. Katika maombi utakayoomba kuombea mbegu ambayo umepanda mwaka huu, iwe ni mbegu ya sadaka, iwe ni mbegu ya neno la unabii ambalo umepewa, iwe ni mbegu ya mtaji ulio nao, iwe ni mbegu, nimeacha mifano mingi tu ya mbegu, lakini iwe ni mbegu ya kitu ambacho unacho. Jambo la kwanza kwenye maombi yako, muombe Mungu upate nafasi ya kuwekeza kwenye kazi ya ufalme wake msimu husika. Muombe Mungu upate nafasi ya kuwekeza kwenye ufalme wake msimu husika ambao mbegu imepandwa. Muombe Mungu upate nafasi ya kuwekeza kwenye ufalme wake, ya kuwekeza kwenye kazi ya ufalme wake kwa msimu husika. Muombe Mungu sana. Utanielewa hapo mbele kidogo kwa nini mwalimu anasema tumuombe Mungu hivyo. Nitakusaidia tu. Muombe Mungu upate nafasi ya kuwekeza kwenye kazi ya ufalme wake kwa msimu husika. Kwa msimu husika. Nisikilize kidogo, halafu tutasoma maandiko hapa. Kila msimu ndani yake huwa kuna kazi au huwa kuna mikakati fulani ambayo Mungu ameweka ili iweze kutimia kwa kazi ya ufalme wake. Narudia tena. Kila unapoona msimu, kwa mfano, kuna namna nyingi za kutafsiri msimu, sitazitafsiri sana, lakini namna ya kwanza ya kutafsiri msimu inaweza kuwa matukio. Kwa mfano, tunaposema 2022 ni msimu mpya. Hata kama unaweza kuwa ndani ya msimu mkubwa, lakini ni msimu kwa sababu huu ni mwaka unaojitegemea. Ni mwaka ambao kila jambo na majira yake na wakati kwa kila kusudi. Kwa kutegemea kuna matukio yake ambayo hatujawahi kuyaona, tutaya experience huku ndani. Lakini kuna namna mbalimbali, namna nyingine ndoto zinaweza kukusaidia kujua msimu kulingana na hali itakayotokea. Kwa mfano, Mungu alimsemesha Farao kwa njia ya ndoto juu ya miaka 14, 7 ya shibe, 7 ya njaa. Kwa hiyo ilikuwa ni msimu mpya wataingia, ambao miaka 7 itakuwa shibe, miaka 7 itakuwa njaa. Anyway, jana tulisoma habari ambazo tutasoma tena hapa kidogo juu ya miaka 3.5 ya mvua kutokunyesha. Ule ni msimu. Ule haukuwa msimu wa kiangazi au msimu tu wa masika. Kule ndani kuna msimu wa kiangazi na masika, msimu wa kiangazi na masika, miaka yote mitatu unabaki vile vile, lakini miaka 3.5 haitakuwa na mvua. Kwa utafika msimu wa masika utasema mbona saizi ni masika mvua hainyeshi. Utafika msimu wa kiangazi, mbona na saizi kiangazi mvua hamna hata manyunyu. Miaka 3.5. Kwa hiyo ule ni msimu unajitegemea. Sisi tunaelewana watu wa Bwana? Kwa kuna namna ambayo Mungu anaweza kukusaidia, na ndio maana tafsiri ya msimu hatuipati sana mwilini tunapofananisha maisha ya watu. Kwa sababu unapozungumza ajenda ya msimu, Biblia inatusaidia sana kwenye kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3 kuanzia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema kila jambo na wakati wake na majira, kila jambo na wakati wake na kila jambo na majira yake na wakati kwa kila kusudi. Sasa angalia vitu vinavyotajwa mle ndani. Maana yake unapofika msimu kuna matukio kule ndani yanakuwa tofauti tofauti. Kwa mfano, mmoja ya vitu ambavyo Biblia inazungumza, uko wakati wa kuzaliwa na uko wakati wa kufa. Angalia sasa maisha yalivyo. Wakati kwa mtumishi wa Mungu Ombeni wanashangilia birthday, inawezekana nyumbani kwangu tunazika. Si unanielewa? Yaani wakati yeye anashangilia, mimi ninalia. Wakati yeye anakusanya, mimi ninatapanya. Wakati yeye anacheka, mimi nina huzuni. Kwa hiyo umeona tunaishi wote Bariadi, lakini msimu tunaopitia haufanani. Si unanielewa? Na hii ndio compliment kubwa walionayo wanadamu. Anataka mama anaponunua gari na yeye anunue gari. Hata kama miaka inafanana, mbingu zinatoa vitu kwa majira. Kila jambo na majira yake na wakati kwa kila kusudi. Kwa hiyo wote tumemaliza chuo kikuu, tuna miaka 25, wote ni mabinti. Mmoja anaweza akawahi kuolewa, mwingine akachelewa kuolewa. Kwa sababu kinachoamua kuolewa sio miaka, kinachoamua kuolewa ni wakati wa Bwana. Sijui kama unaelewa kitu cha namna hii.
Kwa inaweza ikakusumbua mno, ukaanza na wazazi wanatupaga pressure hadi una paniki. Angalia mwenzako, angalia mwenzako. Yaani inabidi kwa wiki unasuka hata wigi mara tatu, labda vijana waweze kuona kwamba uko smart. Lakini hiyo issue haiendani tu kwamba na wigi na umepiga umejipodoa. Kuna watu wanashinda na madela alafu wanachukuliwa aliyejipodoa yuko pale pale mwaka na mwaka na kwa sababu is something of time zone, ni kitu kilichobeba majira. Tunatofautiana majira kuitika. Ya huyo anaweza kuitika leo, tumemaliza wote chuo kikuu, akaenda kufanya kazi Marekani, mimi nikafanya kazi Tanzania. Akafanya kazi mahali fulani, mimi nikakosa kazi nikafanya kitu kingine. Tunafanana miaka, darasani nilikuwa na mzidi, lakini kuna kitu kinaweza kikaitika kwake kabla kwangu hakijaitika. It's not the issue of CV tu. CV ina umuhimu mno, lakini CV imefungwa ndani ya muda. Vitu vinatokea ndani ya muda. Ndio maana majira ya ulimwengu au ya uso wa nchi, sina muda, hilo ni somo na liko huku wazi kabisa. Majira ya uso wa nchi tunafanana, Bariadi wote ni masika, lakini majira ya ulimwengu wa roho hatufanani. Kwa huyu wanakula pilau, kwa mamdogo kule ni wali na ni ugali na maharage. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nafikiri umenielewa, si ndio? Kwa hiyo kila msimu Mungu huwa anakuwa na kitu cha kwake pia. Kila msimu huwa kuna kitu cha Mungu kinatakiwa kuzaliwa. Kila msimu unapoingia msimu mpya, kuna jambo Mungu amekusudia litendeke mwaka huu kwenye ufalme wake. Kuna jambo, whether you like or not, uwe unajua au hujui, unapenda au upendi. Katika ulimwengu wa roho, Biblia inasema kila jambo na majira yake na wakati kwa kila kusudi. Kwa hiyo hakuna wakati unaopita emptiness, kila wakati umebeba kusudi. Kwa hiyo anapoingia majira mapya, huwa kuna kusudi la Mungu pale ndani, liwe la muendelezo au liwe ni jipya. Lakini once you are talking about season, ndani ya season kuna kusudi la Bwana. Sasa watekelezaji wa kusudi la Bwana huwa ni sisi. Kwa sababu unapozungumza habari ya kumtumikia Mungu, unazungumza habari ya Mungu na watenda kazi ambao ni sisi na mali zetu. Na kitu ambacho nataka nikusaidia huko ndani, kugusa jambo la Mungu ndani ya msimu mahali fulani ni mlango wa kupata baraka za Mungu ndani ya huo msimu mahali ulipo. Sijui kama umenielewa. Watu wengi sana huwa hawaelewi wakichaguliwa kufanya kazi ya Mungu. Huwa hawaelewi. Lakini nakwambia that is favor. Hiyo ni neema. Ngoja tusome neno hapa kidogo. Tunaelewana eh? Fungua Wafalme wa Kwanza. Nimekuambia tulisoma jana, kwa tunaiweke hapa tena. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Andika ule ule mstari wa kwanza hadi wa 24. Mimi nitachambua mistari michache hapa kidogo kidogo. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Angalia mstari wa kwanza hadi wa 24, lakini mimi nitasoma mistari michache kidogo. Kama unaandika, andika na Luka. Luka sura ya 12 mstari wa 24 hadi wa 31, 22 hadi 31. Na huko nitasoma mistari michache kidogo. Luka sura ya 12 mstari wa 22 hadi wa 31. Luka sura ya 12 mstari wa 22 hadi wa 31. Tuanze hiyo Wafalme, alafu tutakuja kusoma Luka na nitakuongezea tena vifungu vingine hapa kidogo vya kwa ajili ya kukusaidia. Tuanze na Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi. Tutaenda tu warau taratibu, nisiende kwa speed sana, pale tutakapoishia tutamshukuru Mungu. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu, ila kwa neno langu. Rukia sura ya 18 mstari wa kwanza. Luka sura, I mean hiyo Wafalme hiyo hiyo sura ya 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu. Katika mwaka wa tatu, kumbuka kuna miaka mitatu na nusu. Katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Basi Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria. Ahabu akamwita Obadia, aliyekuwa juu ya nyumba yake, na huyo Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana.
Sana. Kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaona manabii wa Bwana, alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatoa manabii 100 akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Huyu jamaa ni mcha Mungu, anaishi Ikulu, lakini vita iko kwa bosi wake na manabii, na yeye anahusika namna ya kuwatunza wale manabii. Nataka uone kitu hapa. Nataka uone kitu hapa. Rukia mstari wa 17. Sura ya 18 hiyo mstari wa 17. Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe? Ahabu akamwambia Eliya, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umefuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Tuishie hapo, tutarudi tena hapo kusoma. Cha kwanza ambacho nilitaka ukione, nataka uone mambo mawili niliyoyasoma humu ndani, halafu utayaweka kwenye alama yako. Jambo la kwanza ambalo nimesoma humu ndani ni msimu. Msimu. Tunaelewana? Mvua haitanyesha ila kwa neno langu, anamwambia mfalme Ahabu. Ukiendelea kusoma huko ndani, mvua haikunyesha miaka 3.5. Kwa hiyo ule ulikuwa ni msimu wa miaka 3.5. Miaka 3.5 ikiisha, tunaenda kwenye msimu mpya. Unaona huo msimu ndani yake kuna miaka. Kalenda itasoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, nusu mwaka. Kwa mwaka wa kwanza tutasema ni mwaka mpya, msimu mpya. Mwaka wa pili tutasema ni mwaka mpya, msimu mpya. Mwaka wa tatu tutasema ni mwaka mpya, msimu mpya. Mwaka wa nne ule ni nusu, mwaka mpya ni msimu. Kwa unaiona ile miaka yote iko ndani ya msimu huo mmoja, iko ndani ya msimu huo mmoja. Kwa kwenye majira ya nchi sisi tunahesabu miaka, lakini katika ulimwengu wa roho ni msimu ambao umebeba miaka 3.5. Sio kama mnanielewa kidogo? Mnanielewa? Kwa ndio maana unaona inaweza ikawa inapita, unapita kwenye msimu fulani hivi, tunaomba na kuomba hapa, kuna vitu vinapita na kupita hapa. Unaona kama Mungu amenyamaza kimya, kumbe kuna kitu Mungu anataka upitie kwenye msimu fulani hivi ambao huwezi kudefine mwilini. Huu msimu una define rohoni. Unaweza ukapita mahali, na ndio maana mara nyingi sana tunapenda kuliambia kanisa, hakuna kitu kinachodumu milele. Hakuna kitu. Yaani hata machozi tutalia, tutalia, lakini kuna siku tutafuta machozi, kwa sababu kila jambo linakuja na majira yake. Anaposema majira yake, maana yake kila jambo limefungwa kwenye msimu wake. Kwa inawezekana ni msimu fulani tunalia machozi, lakini waambie jirani kwamba hatutalia milele. Tunaweza tukalia miaka 3.5, lakini miaka 3.5 ikiisha, Mungu atatubadilishia tena. Cha msingi nilichotaka ukielewe kule ndani, miaka 3.5. Jambo la pili nililotaka ulielewe, ndio maana nikasikia msukumo wa kurudi kusoma sura ya 18. Nilitaka uone ndani ya ile miaka 3.5 Mungu alikuwa anahusika nini, alikuwa anahusika na kitu gani, na kulikuwa na kitu gani katika ufalme wa Mungu. Kama umesoma na mimi vizuri, mwaka wa 3 sio Eliya aliyejisikia kuondoka kwa mama wa Sarepta. Neno la Bwana likamjia Eliya mwaka wa 3 na kumwambia, ondoka uende ukajionyeshe kwa mfalme Ahabu, na mimi Bwana nitaleta mvua. Kumbe ni Mungu aliisimamisha mvua. Si mnanielewa? Japo ukisoma Biblia inasema Eliya aliomba, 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 mvua ikanyamaza. Alafu baadaye anasema mvua, Eliya aliomba, aliomba, mvua ikanya. Maana yake ikashuka. Biblia ndio imetumia hiyo lugha. Sasa tafsiri yake ni nini? Unaweza kusema Eliya alijisikia kuzuia mvua. Ile miaka 3.5 na kule ile hali ya mvua kutokunyesha kulikuwa ni sehemu ya mkakati wa Mungu kutaka kutekeleza jambo la ufalme wake. Aliona ili niweze kulitekeleza, hawa watu ngoja niwazuilie mvua, labda watashika adabu, alafu itakuwa nyepesi mimi kuachilia kitu cha kwangu. Kwa hiyo ile mvua kunyamaza kimya ulikuwa ni mpango makusudi wa Mungu ambao sio alikuwa anawakomoa wanadamu. Alitaka kutumia Ule msimu bila mvua kunyesha ili kuweza kuweka wepesi wa kitu chake kuweza kuzaliwa. Ndio maana kama tunawahubiria hamuelewi, muda mwingine Mungu anaruhusu matatizo yatakuja yanakupiga hadi unakuja kuokoka hapa. Sio, unanielewa? Yaani wote hatukuokoka kirahisi hapa. Kuna watu waliokoka kwa sababu ya magonjwa. Kapigwa magonjwa, amehubiriwa okoka okoka, anatuchukulia tu simple. Aka kijana kenyewe ananiambia niokoke hata sikaelewi elewi. Kwa kuna muda, kwa sababu Mungu hajakuleta duniani ushangae shangae shida na wewe. Atatengeneza mazingira yenye dhoruba, lakini ndani ya hiyo dhoruba Mungu anamtaka Yona tu. Akimpata Yona, dhoruba inatulia kabisa. Kwa hiyo ile mvua imenyamaza kimya, kulikuwa na mkakati wa Mungu kule ndani. Na mkakati nimeusoma kwenye mstari wa 17, ndio maana nikaenda tena kule alipoambia nikusanyie sasa wana wa Israeli wote kwenye mlima wa Karmeli, kuna kitu kinatakiwa kufanyika. Maana yake ule mkakati muda wa kutekelezeka umefanyaje? Umefika. Na ameuzungumza hapa ni kitu gani? Anasema wakati mfalme Ahabu anamwambia wewe Elia mtaabishaji. Elia anamwambia mimi sio mtaabishaji. Wewe ndio umesababisha mvua isinyeshe, ila ujui tu. Umegeuza mioyo ya wana wa Israeli, wamemtumikia Mungu Baali. Mungu mbinguni amekasirika. Yeye Ahabu anajua Elia ndio amefanya hivyo makusudi, lakini Elia anasema laiti ungejua wewe ndio unaitaabisha nchi yako, kwa sababu mke wako Yezebeli pamoja na wewe mmegeuka kuiabudu miungu mingine, na watu wote mnaowaongoza mmewalazimisha kuiabudu hiyo miungu. Mungu ni Mungu mwenye wivu, ameingia gharama kulileta hili taifa hapa. Inakuwaje kizembe kizembe tu mnataka aabudiwe Mungu Baali? Ndio maana Mungu ameamua kutumia gharama yake anyamazishe kimya miaka 3.5. Haijalishi kuna watu wataumia kwenye hiyo miaka 3.5. Mungu anaangalia cha kwake kiweze kusimama. Tunaelewana watu wa Bwana? Tunaelewa. Kwa hiyo jambo la pili nafikiri umeliona. Jambo la kwanza ni msimu. Na ule msimu nimeutafsiri katika uso wa nchi na katika majira ya ulimwengu wa roho, kwamba miaka 3.5 unavyoweza kuihesabu na ulimwengu wa roho una define vipi ule msimu. Lakini nimekuonyesha jambo la pili, kusudi lililokuwa limebebwa mle ndani kwenye msimu. Sasa nataka tuone jambo la tatu. Nataka tuone jambo la tatu hapa. Angalia ule mstari, turudi kwenye ile sura yetu ya 17. Sura yetu ya 17, tuangalie ule mstari wa 3. Mstari wa pili, Biblia inasema neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ukajifiche karibu na kijito cha Keriti kinachokabili Yordan. Itakuwa utakunywa maji ya kijito kile, ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Keriti kinachokabili Yordan. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi, mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hebu ongeze kitu hapo. Andika Luka sura ya 4 mstari wa 25. Luka sura ya 4 mstari wa 25. Luka sura ya 4 mstari wa 25, tusome tuunganishe na hiki nilichokisoma. Nizungumza jana hapa kidogo na nataka nikusaidie uweze kuelewa zaidi. Luka sura ya 4 mstari wa 25 na wa 26, utaona maandiko matakatifu yanasema hivi. Luka 24, Luka 4:25 na 26, maandiko matakatifu yanasema hivi: lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmoja wapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Wala Eliya hakutumwa kwa mmoja wapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Kuna jambo la tatu hapa nataka ulimaki pia, alafu tutaenda jambo la nne ndio tutakuwa tunalimalizia hapo, na nitakuonyesha namna ya kuombea hiyo pointi kama nilivyokusemesha.
Mstari wa pili kuna kitu kinabadilika hapa baada ya Elia kumwambia mfalme Ahabu kwamba mvua itanyamaza kimya kwa neno langu. Mstari wa pili unaona Mungu anampa maelekezo Elia. Elia, ondoka hapo uende kwenye kijito cha Keriti. Utakaa hapo kwenye hicho kijito, utakuwa unakunywa maji ya hicho kijito. Nimemwagiza kunguru, nimewaagiza kunguru watakulisha hapo. Nimewaagiza nani? Kunguru. Watafanyaje? Watakulisha hapo. Elia akaenda kwenye kijito cha Keriti akakaa hapo. Alikuwa halagi mchana. Biblia inasema kunguru walimletea nyama na mkate jioni, nyama na mkate asubuhi. Kwa sijajua pale mchana alikuwa anabakiza kile cha asubuhi au alikuwa anafanyaje, au ndio ulikuwa mfumo wa maombi, mimi sijajua. Sijajua kunguru walikuwa wanatoa wapi chakula. Inawezekana kuna tajiri mmoja alikuwepo huko, ile kwamba pana ukame, ile nchi ilikuwa na watu wenye fedha. Na ndio maana nitakusemesha hapa ndani. Mungu alijisikiaje kumchagua mama wa Sarepta asiye na kitu chochote, wakati kulikuwa na matajiri kwenye ile nchi ambao pamoja na kwamba kuna njaa walikuwa na chakula stock. Kwa sababu kunguru hawapiki. Yaani hiyo tusidanganyane, hatuhitaji muujiza hapa. Kunguru hawapiki, kwamba kunguru walikuwa wanapika mkate na nyama. No, kuna mahali, kuna bosi alikuwa akila anaachia, kama vile wametupa, kumbe kwenye ulimwengu wa roho hawajatupwa, wameshibishwa kiroho, alafu wakaachia. Kunguru akaenda akapitia, Elia akapelekewa msosi. Sijajua ni miaka mingapi au miezi mingapi, lakini kunguru walikuwa hawapiki. Nachokijua, kunguru waliagizwa wawe wanamlisha Elia asubuhi na jioni, tena wasimlishe Elia ugali wa marage, nyama na mkate. Tunaelewana? Nyama na mkate. Yaani Mungu aliposema kwenye Kumbukumbu la Torati, niliwapa mana ili mpate kujua ya kwamba mwanadamu hatoishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Tafsiri ya kunguru kumlisha Elia ni Mungu anakuonyesha mfumo na staili ya maisha. Haitegemei tu wanadamu wanasema nini kwako. Wanaweza wakanyamaza kimya, Mungu akafungua mlango mwingine. Hakuwepo mwanadamu aliyemlisha Elia kwa ule muda, hata kama hatujaambiwa ni muda gani, lakini ninachokijua Mungu alimtuma kunguru. Mungu anasikilizanaje na kunguru mimi sijui. Mungu anazungumzaje na kunguru mimi sijui. Kunguru walikuwa wangapi mimi sijui. Nachokijua Elia hakuwahi kulala na njaa. Asubuhi alikula na mchana alikula. Aliposikia kiu ya maji alikunywa kwenye kile kijito. Mungu sio mwalimu Mwaitenga. Kijito kilipokauka mbingu zilitambua, zikasema sasa kijito kimekauka, kunguru zamu yao imeisha, ondoka. Mungu ana namna nyingi za kututunza ambazo mimi naweza nikanyamaza kimya na nikafikiri nimekukomoa, lakini Mungu ana njia nyingi za kuhakikisha ya kwamba unaishi. Sisemi atakuletea kunguru, nachosema hatuishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Kristo. Tunaishi kwa kila neno, kwa kila neno, kwa kila neno. Hatuishi kwa sapoti ya watu, tunaishi kwa kila neno. Nilikufundisha Jumapili, kabla chochote hakijatangulia linatangulia neno. Neno ndilo linaamua tule. Neno la Bwana linasemaje? Likisema nenda kwa kunguru, maana yake utashibishwa na kunguru. Nenda kwa mchungaji, utashibishwa na mchungaji. Sadaka ipeleke kwa yatima, kuna mkondo wa baraka kwa yatima. Tunaishi kwa kila neno, hatuishi kwa ugali na marage. Kinachoamua tuishi ni neno. Linazungumza nini kwa kila neno? Wametoa wapi chakula? Sisi tunachojua neno la Bwana limesema kunguru watatulisha. Kwa hiyo ngoja nikuonyeshe jambo la pili hapo. Tuko kwenye jambo la kwanza hilo hilo. Nataka nikuonyeshe kitu cha pili katika jambo la tatu tulilonalo. Tumeangalia msimu, si ndio? Na tumeangalia kitu cha pili, tunaangalia kitu cha tatu hapa. Kitu cha tatu nataka nikuonyeshe, tukitoka jambo la pili ambalo ni kusudi la Mungu ndani ya msimu, nataka uone jambo la tatu. Kusudi la Mungu ndani ya msimu halitekelezwi na Mungu kama Mungu peke yake. Mungu anatumia wanadamu kama vifaa au vitu alivyoviumba kama vitendea kazi. Kwa hiyo kwenye ule msimu na lile kusudi la kugeuza mioyo ya wana wa Israeli waache kumtumikia Mungu bali wamtumikie Mungu aliye hai, mtu mkubwa aliyekuwa anatekeleza, aliyepewa nafasi ya kwanza kutekeleza ule mkakati alikuwa ni Elia. Mmenielewa? Wa pili aliyechaguliwa kutekeleza ule mkakati alikuwa ni kunguru. Sio, unaelewa? Watatu tunamuona kwenye mstari wa 8. Neno la Bwana likamjia Elia likamwambia, ondoka uende katika mji wa Sidoni, ile nchi ya Sarepta, nimemwagiza mwanamke mjane atakulisha kule. Kasome Biblia mwanzo hadi Ufunuo, huoni Mungu akizungumza na yule mwanamke mjane, ila anasema nimemwagiza. Sijui kama umesoma Biblia vizuri. Anasema nimemwagiza.
Nimemwagiza. Mama inawezekana alifanya tu kama mwemko au anajisikia hivyo hivyo. Kujisikia ni Mungu amekuagiza, peleka sadaka kwa watoto yatima. Unajua mimi najisikia tu, naona kama haka kahela ningewasaidia wale watoto. Hiyo hiyo kujisikia, hiyo hiyo kujisikia, nimemwagiza. Alafu sasa tunasoma vizuri hapa. Luka sura 4:25 anasema walikuwepo wajane wengi katika ile nchi, lakini Mungu alimchagua mwanamke mmoja. Kasome, limetumiwa neno alimchagua mmoja. Elia hakutumwa kwa mwanamke awaye yoyote isipokuwa mama wa Sarepta. Kufanya kazi ya Bwana ni kuchaguliwa. Is to be chosen. Ukisikia umeitwa uwe mwenyekiti wa idara, is to be chosen. Kufanya kazi ya Bwana ni kuchaguliwa. Tuko kwenye madhabahu, hatujajichagua, tumechaguliwa. Ni heshima kuchaguliwa na rais. Ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho. Ni heshima kubwa kuchaguliwa na Mungu, uhusike kwenye msimu huo kukamilisha jambo la kwake. Walichaguliwa watatu. Elia alikuwa mtekelezaji mkuu. Kunguru watamtunza Elia kwa awamu. Mama mjane atamtunza Elia kwa awamu. Elia atalala kwake, Elia atakula kwake, Elia atakunywa kwake, mpaka mwaka wa tatu ulipokamilika ndipo akaambiwa ondoka, zamu ya mama imeisha. Ukiandika listi kwenye ile project waliohusika, utamtaja Elia, utamtaja kunguru, utamtaja na mama wa Sarepta. Kwa hiyo wanapogawa portion za baraka, mama wa Sarepta atapewa cha kwake, kunguru atapewa cha kwao, Elia atapewa cha kwao. Hakuna aliyekuwa anamsaidia mwenzake, wote walichaguliwa na kila mmoja akapewa jukumu lake. Kunguru utamlisha mpaka kijito kikakauka. Kijito kikikauka, nimeandaa tena njia nyingine. Anaweza kafa mzee Mwaitenga, lakini haimaanishi hatutasoma chuo kikuu. Akifa baba, kuna njia nyingine Bwana ameinua, kuna watu wengine Bwana ameinua. Kijito kikikatika haimaanishi maisha ya Elia yameisha. Kuna mbadala mwingine Mungu alishaandaa. Ondoka sasa, maana kijito kimekauka. Nimemwagiza mama mjane akutunze. Kwa hiyo na mama akaingia huko ndani. Ngoja nikusemeshe sasa mambo mazito. Mambo mazito ambayo yanatupa jambo la nne. Mnanielewa kidogo au nalazimisha? Mnaelewa eh? Tuishie hapa hapa. Tuendelee. Okay, sawa. Amen, Lucy, tuendelee. Tutaomba pia, si ndio eh? Amen. Katika vitu ambavyo nataka vikae ndani yako ni kupata nafasi pia ya kujiuliza maswali unapokuwa kwenye semina kama hizi. Hapakuwepo na watu wenye uwezo mzuri kwenye ule mji. Hapakuwepo na watu wenye uwezo mzuri kwenye ule mji. Niruhusu nisome neno tu kidogo tena hapo hapo Wafalme wa Kwanza, kwa sababu kuna kitu mama anakizungumza hapa na Mungu anazungumza kitu kinachotofautiana na mama. Wafalme wa Kwanza sura hiyo ya 17. Angalia kuna kitu pale mstari ule wa 11, 12, 13 na wa 14. Hasa ule wa 13. Biblia inasema hivi, mstari wa 11. Alipokuwa akienda, mstari wa 10, basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana, maana yake alikuwa anamtambua Bwana, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Elia akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Niunganishe mstari wa 14. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Luka 12, tusome hapo kidogo. Luka 12. Luka 12, tunamalizia hapo, ni muhimu sana. Luka sura ya 12. Naweza ikakusaidia nikisoma hapo mpaka kupa picha fulani Biblia inapozungumza hasa hii ajenda. Angalia ule mstari wa 22 hadi wa 24 na 29 hadi 31 pale.
Tumeiandika pale mwanzo, Luka 12. Uangalie kitu ambacho Elia anakisoma kwa jicho la Agano Jipya, kwa jicho la Agano la Kale, na mimi nakisoma kwa jicho la Agano Jipya. Luka sura ya 12, Biblia inasema hivi. Kile anachokizungumza Elia hakipishani na hiki ninachokisoma hapa. Luka sura ya 12 mstari wa 24, Biblia inasema hivi: watafakarini kunguru, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaka, na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Basi turukie tu 29. Ninyi msitafute mtakula nini, wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi. Hilo neno toa wasiwasi, weka usiogope. Wala msiogope, kwa maana hayo yote ndio wayatafutayo mataifa ya duniani. Lakini Baba yenu anajua kuwa mna haja na hayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Kuna mambo mawili kwenye jambo la nne ambalo ni jambo la mwisho nataka tuyaone, alafu tuingie hapa kuomba. Nimerudi kwenye swali langu ambalo nimesema tujiulize wote tukiwa darasani hapa. Kwenye ule mji hapa kuwepo watu walikuwa na uchumi mzuri. Walikuwepo watu wana uchumi mzuri. Kwa nini Mungu anamchagua mama ambaye hana kitu? Yaani amebakiza kitone kimoja tu kiishi. Anawaacha watu ambao wana stoku ya mahindi ambayo inaweza ikawasukuma hata miaka miwili. Kwa nini Mungu anamtafuta yule mama? Kwa sababu na Biblia inasema alichaguliwa. Kama hilo neno limekupa ukakasi kwenye Agano Jipya, Agano la Kale linasema nimemwagiza. Kwa hiyo alikuwa ni Mungu amemchagua, sio kwa bahati mbaya. Mungu amemchagua makusudi kabisa yule mama awe miongoni mwa watu watakaotekeleza ajenda ya mkakati wa ufalme wa Mungu kwenye ule msimu wa miaka mitatu na nusu. Nitakusaidia hapo mbele, nitalijibu hili swali vizuri na ninaweza nikakusaidia ukajua wewe ni wa thamani na kile kidogo ulicho nacho kina maana mno kuliko unavyoweza kufikiri kwenye kazi ya ufalme wa mbinguni. Nachotaka ukione hapa, Elia alipoenda kwa yule mama na kumwambia mama, niletee maji ya kunywa, mama akaendea maji ya kunywa. Kabla hajaendea, hajafikisha kuleta maji ya kunywa, Elia akabadilisha kauli yake akasema, hapana, nakuomba niletee mkate tu kidogo niweze kula. Ndipo mama anamwambia, kwenye eneo la mkate kwa kweli hapo ni shida kidogo. Nina unga kidogo tu, konzi ya unga kidogo kwenye pipa na mafuta kidogo tu, na ninataka kuni hizi mbili nilizokota, nataka kuandaa chakula, na naamini ndio chakula chetu cha mwisho hiki, tukila tutakufa na mwanangu. Mama alikuwa ajui hatuishi kwa mkate tu, tunaishi kwa neno la Kristo. Hakuwa anajua kama Mungu anamfikiria. Yeye alikuwa anajua ule unga wa kila, hana tena stoku, hana sehemu ya kuomba. Mama ni mjane, ana mtoto mmoja, huenda maisha ni ya tabu, mimi sijui, lakini nyumba yake Biblia inasema ilikuwa ni orofa. Sasa sijajua ni gorofa kama za sasa hivi, nimesoma vizuri sana hiyo sura, lakini ninachojua maisha ya mama hayakuwa mepesi. Ndio maana mama alijua wa kila kile chakula lazima atafanyaje, ataangamia. Elia akamwambia mama, usiogope, nifanyie kwanza mimi, si ndio? Kisha utafanya kwa ajili yako na mwanao. Nimekusomea huku, Biblia inasema jaribuni kuangalia kunguru, hawavuni, hawalimi, hawana ghala, lakini Mungu anawatunza. Ninyi si bora kuliko hao kunguru? Sasa angalia kule anasema mnahitaji kula, mnahitaji kuvaa, mnahitaji kunywa. Hata watu ambao hawajaokoka wapagani wana mahitaji hayo hayo kama ninyi. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba mna mahitaji hayo na ninyi ni bora kuliko wapagani. Sasa tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, na mengine yote mtazidishiwa. Unaelewa, tunapozungumza mbegu ya maongezeko, tunazungumza ufanye nini, uconnect mbegu wapi, ushirikiane na kitu gani ili kiweze kuleta machipukizi kwenye mbegu uliosoma. Njia mojawapo ya kupata ongezeko ni kujishikiza kwenye kazi ya ufalme wa mbinguni, kwa sababu ukifanya cha ufalme wa mbinguni, yule mwenye ufalme anakuongezea wewe. Anajua unahitaji kunywa, unahitaji kuvaa, unahitaji kuolewa, unahitaji mshahara. He knows everything, he knows everything. Anajua, ila anachosema before hujayafikiria hayo, fikiri kwanza juu ya kwangu. Mama wa Sarepta, unaunga kidogo tu, usifikiri juu ya huo unga, fikiri juu ya jambo la ufalme wa Bwana. Mimi ndio najua utakulaje unga ukiisha. Gusa cha kwangu, alafu Alafu mimi nitagusa cha kwako. Mama ana mbegu, sadaka ya mbegu. Anasema achilia hiyo sadaka uliobakia nayo ya mbegu, alafu utakulaje? Mimi ndio ninayejua. Ndio maana anasema tafuteni kwanza ufalme wangu na mengine yote mtazidishiwa. Na Elia anasema fanya kwanza kwangu na Bwana atafanya kwako. Ni sentensi ile ile, lugha ya Agano la Kale na lugha ya Agano Jipya. Elia anasema fanya kwanza kwa ajili yangu, Bwana atafanya kwa ajili yako na mwanao. Na Luka anasema tafuta kwanza ufalme wa Bwana na mengine yote utazidishiwa. Unataka mbegu iweze kuzaa, lazima hiyo mbegu ishike kwenye kazi ya ufalme wa mbinguni. Haushiki kila kitu. Tafuta mwaka huu, kuna msimu mpya, kuna kitu gani Mungu anataka kukifanya? Mwambie Bwana atakapowachagua watendakazi wa mwaka 2020 asikupite. Atachagua wapiga vigeregere na wewe uwe miongoni mwao. Atachagua wapiga makofi na wewe uwe miongoni mwao. Atachagua wenye viti wa mtaa, wenye viti wa fellowship na wewe uwe miongoni mwao. Siri mojawapo ya kuongezeka huu mwaka ni kufanya jambo la ufalme wa Bwana. Shika la Bwana, unakula nini? Unakunywa nini? Utaolewa lini? Utaoa lini? Hayo yote ni mazidisho, yeye atakuzidishia tu. Fanya kwanza mama cha kwangu, utakulaje? Anajua Bwana. Na mama alipofanya cha Bwana miaka 3.5, hakuwahi kuombaomba, hakuwahi kusikia njaa, hakuwahi kupungukiwa, maana kilikuwepo ndani. Kimetoka wapi? Kilitoka kwenye kazi ya ufalme wa mbinguni ambayo ilikuwa inatakiwa kutekelezwa ndani ya miaka 3.5. Katika ule msimu mama alipata neema ya kuchaguliwa. Kuna watu tumechaguliwa this year, tunamshukuru Mungu sana. Tupo kwenye hii madhabahu, tunapofanya hii kazi, tule nini, tunywe nini, tuvae nini, He knows my God. Anajua Bwana atafanya, maana tumetii kwamba tutafanya cha kwake. Tunaishije, tutalalaje, tutaamkaje, hiyo ni kazi yake. Kazi yetu sisi ni kushika cha kwake.